Naitwa Nansanga Godwin, ni kaimu msajili hapa VETA Kipawa. Karibuni sana VETA Kipawa. Kama msajili wa mafunzo chuoni kwetu hapa au chuo hiki kinatoa mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Katika mafunzo ya muda mrefu yamegawanyika yale ambayo yanapewa ithibati na NACTE na yale ambayo yanapewa ithibati na VETA. Kwa mfano, katika kozi zinazotolewa na VETA ni katika fani ya electrical installation katika daraja la tatu, lakini pia na daraja la pili katika fani ya ICT na electronics. Lakini pia masomo ambayo yanatolewa na ithibati na NACTE tunasema ni NTA programs katika ICT, yani tunatoa mtaala wa computer information and communication technology, lakini pia chuo kina matarajio ya kuanza mtaala mwingine mpya uitwao multimedia and film technology. Napenda sana kuwakaribisha VETA Kipawa, hasa kwa wanafunzi wote waliokwisha kumaliza either form 4 au form 6 ambao wanataka kujiunga katika NTA programs, hasa programu yetu mpya ambayo inaitwa Multimedia and Film Technology. Programu hii tunataka wanafunzi wale ambao wana pasi zisizopungua 4, kumaanisha kwamba katika masomo ya fizikia, chemistry, Kiingereza na hesabu. Lakini pia kwa wale ambao wanapitia VETA, nao pia wawe na ufaulu usiopungua wa DA 4 katika masomo yao na wawe na VC2, nikimaanisha kwamba vocational certificate kutoka VETA level 2 bila kuhusisha alama za dini. Nawakaribisha sana. Chuo hiki ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ambayo yamebase katika ufundi stadi kwa kutumia hands-on skills. Tunatoa vitendo zaidi ili mwanafunzi aweze kujitegemea na kuwa bora katika ushindani wa viwanda au soko la ajira. Asante.